Kwa taarifa zaidi ungana nasi Handeni Digital TV. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Usikose kutoa taarifa za matukio kupitia namba hizi 0718645960 au 0753657803.
Ndugu zetu ambao wamepata ajali ya shoti ya umeme. Kwa tumefika hapa, tumepata ushirikiano mkubwa kwa viongozi wetu hapa na watendaji wetu hapa hospitali. Tumeshaandaa mwili wa kwanza ule wa Kudibangala umeshaondoka, na sasa ni mwili huo wa pili tunaondoa, na tunamalizia mwili wa tatu kuandaa na hatimaye kwenda kuendelea na maziko.
Na kwa maelekezo ya mkurugenzi mtendaji wa shirika, tulielekezwa kama TANESCO tuweze kuwafariji wafiwa kwa kutambua wao ni wananchi ambao sisi tunafanya kazi nao, lakini pia wao ni wateja wetu ambao pia shirika linafanya kazi nao. Kwa hiyo shirika limechukua jukumu la kusaidia kuwasafirisha marehemu kwenda kwenye maeneo yao ambako watazikwa. Kwa mfano, jana mimi mwenyewe na wenzangu tulisafirisha mwili wa marehemu mpaka Kilindi, eneo la kwa Diboma, na tulishiriki mazishi ya mmoja kati ya waliopata maafa haya. Lakini leo asubuhi pia tayari nimeshapeleka mwili mmoja wa marehemu sehemu ya Ngugwini gerezani, na hivi sasa niko hapa mochwari kuchukua mwili mwingine na kupeleka tena sehemu ya Mandela ambako marehemu atazikwa. Tunafanya haya kwa kutambua shirika hili ni la umma, lakini pia tupo jirani na wananchi na ni sehemu ya jamii au sehemu ya kuijali jamii.
Mimi ni mwanafamilia wa familia hii ambayo imepatwa na msiba hii. Ukiangalia misiba hii imetupata sasa, tuna watu wawili wameshakufa, lakini yote ni misiba yetu sisi kama wanafamilia. Tumepokea misiba hii, hatuna wa kumlaumu, ila tunasema tunamwachia Mungu. Mungu mwenyewe hatuwezi kujua mapenzi yake aliyolipanga juu ya mambo haya. Tumepokea rai kutoka kwa meneja wa TANESCO. Tutaendelea kupeana elimu, kwa wenzetu ambao pia hawakuwepo, inawezekana hawakusikia maelekezo kutoka kwa meneja wa TANESCO, lakini tuliopo tutaendelea kuwasaidia ndugu zetu.
Onyesha picha hiyo. Onyesha picha.